Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante wewe ni Bwana. Umetupenda, umetulinda na kutuhifadhi. Umetupatia tena nafasi nzuri jioni ya leo katika shule yetu ya Biblia. Nafasi nzuri, Roho Mtakatifu tunakualika uweze kutufundisha na kutuandaa kwa ajili ya kazi umetuitia. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunajifunza somo yetu kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza discipleship, na kwa Kifaransa etre disciple de Jésus Christ. Na tulisema soko yetu tumeitenga katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza tunaongelea maana ya jina mwanafunzi, na sehemu ya pili tunaongelea kuhusu tabia tano ya Yesu Kristo. Na andiko yetu mama tulisoma katika kitabu ya Marko sura yake ya 10 mstari wa 46. Biblia inasema mahali pote Yesu alitembea, alitembea na vikundi mbili. Kikundi ya kwanza wanafunzi, na kikundi ya pili mkutano mkubwa. Tulitafsiri mkutano mkubwa ni watu walimfuata Yesu kwa sababu walikuwa na matatizo, magonjwa, shida ya kimaisha, na walienda kwa Yesu kusudi wapate jibu ya matatizo yao. Na hawa ndio walikuwa maelfu na maelfu. Na kama vile katika dunia sasa unakuta watu wanajazana kwa mikutano ya makanisani, kwa manabii, wana matatizo ya maisha yao, wanataka kupata solution. Na hawa ndio wengi. Na kitu tukasema aina ya pili ya watu walikuwa wanamfuata Yesu walikuwa wachache, walikuwa wanafunzi 120. Na hawa walimfuata Yesu kila mahali mpaka dakika ya mwisho. Na tukasema neno mwanafunzi, Biblia inaandikwa katika lugha tatu, lakini yakopesha maneno katika lugha ya nne. Neno mwanafunzi linatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, more Greek. Maana yake kwa Kiyunani wanaita disciple. Maana yake kwa Kiswahili mtu anayeiga tabia ya mtu mwingine. Na amri kuu ya Yesu katika Mathayo 28:18, 19, akawaambia wanafunzi wake, endeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Kwa lugha nyingine alikuwa mtembee dunia nzima, mwabadilishe watu wote tabia zao, wachukue tabia ya mimi Yesu. Tukasema kwa nini Yesu abadilishe tabia ya watu wote na kila mtu anaona tabia yake ni nzuri? Tukasema kabla Yesu kuja hapa duniani, mbinguni alikuwa anaitwa Mwana. Kabla ya kuja hapa duniani, kabla ya kitu yote kuwepo, alikuwa anaitwa Neno. Na walipojaribu kuangalia tabia zetu sisi binadamu hapa duniani, wakaona tabia zetu haziturahisishe sisi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio Mungu akavaa mwili. Na leo Biblia inasema tu neno, Yohana 1:12, 10, neno ikavaa mwili. Na tukasema Mungu, roho inapovaa mwili inaitwa body theophany, mwili kwa shughuli maalum kwa sababu fulani. Na Mungu alipovaa mwili kule mbinguni alikuwa mwali. Mungu alipovaa mwili kule mbinguni kabla ya kitu yote alikuwa neno. Mungu alipovaa mwili akavaa hiyo mwili ikaitwa jina yake Yesu. Na sababu ya kuvaa mwili kutuletea tabia ya mbinguni, kutuletea hapa duniani. Na njoo nikwambia, hakuna siku Yesu alimuita Mariamu mama yake. Alikuwa anamuita Mariamu mwanamke, kwa sababu ni Yesu anayemuumba Miriam. Sasa Biblia inasema Yesu sasa, kwa hivyo alikuwa anafuatwa na watu 120, wanawachana na tabia zao, wako wanapambana kuachana na tabia zao, wakiwa wanachukua tabia hizi. Nikwambia kuokoka ni kitu rahisi, ni kitu ya dakika moja. Lakini kuanza kuachana na tabia yako na kuchukua tabia ya Kristo ni kitu ina take time, nachukua muda. Kwanza namba 1, kama utakutana na maada ya kufundisha tabia ya Kristo, kwa hivyo utaokoka na utakufa bila kuwa na tabia ya Kristo. Namba 2, kama utakutana kanisa inafundisha kuhusu tabia ya Kristo, kwa hiyo itategemea unaishika kiasi gani, urahisi gani mpaka ukuwe mwanafunzi.
Na tukasema mtu anapookoka makanisani wanamuita Mkristo, lakini kwa ukweli kanisani mbinguni si Mkristo, ni mwanafunzi. Mtu anataka kuanza kupambana kuachana na tabia yake akiwa anachukua tabia ya Kristo. Na Yesu alikufa hapa duniani ya kuacha Mkristo, aliacha wanafunzi. Na amri ya Yesu hakutuma wanafunzi wake kwenda kufanya watu wa Kristo, lakini alituma wanafunzi wake kwenda kuwafanya watu wanafunzi. Lakini tukasema Mkristo, Yesu alikufa miaka 33, lakini Mkristo alikuja kuitwa mara ya kwanza mwaka wa 47 katika kanisa ya Antiokia, katika Matendo ya Mitume 11:25-27. Ndio wakasema watu hawataitwa tena wanafunzi kwa sababu tabia zao, kuongea kwao, kunena kwao, kila kitu wanafanya inafanana na Kristo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kuita wanafunzi, tutawaita Wakristo. Kwa hiyo mtu anapookoka primary school ni mwanafunzi, iko anapambana kuachana na tabia yake, aanze kuchukua tabia ya Kristo. Mtu akiqualify anamaliza primary school anapandishwa secondary school. Kwa hiyo tabia zake zote zimepotea, ni tabia za Kristo zinakuwa. Anaitwa sasa jina yake Mkristo. Mkristo si mtu anaiga tabia ya Kristo, lakini Mkristo ni mtu aliye tayari na tabia ya Kristo. Na mtu akiqualify secondary school anahamishwa darasa, anapelekwa university, anapelekwa kuitwa jina yake mtumishi wa
Connexion mbaya, hatufate bien vraiment.
Amsikie vizuri. Halo, shida iko wapi? Basi
Connexion iko mbaya papa, connexion iko mbaya, kuelewa iko yenyewe najikata inapotea, tumufate bien.
Ni mtandao peke yake kiujumla, si ndio? Basi mtaendelea kusikiliza hivyo hivyo, lakini tunatuma recording, msikilize tu, msitoke. Sawa sawa. Halo Stigent, halo halo.
Yes, tunafuata papa.
Sawa. Sasa tunasema sasa mtu akiqualify ameenda university anaitwa mtumishi wa Mungu. Kwa maisha ya Kikristo ina viwango tatu, kama vile mtoto anazaliwa ni mtoto mchanga, akitoka mtoto mchanga anapita kijana, akitoka kijana anafika mtu mzima. Hivyo hivyo mtoto mchanga katika ulimwengu wa kiroho ni mwanafunzi, na akitoka mwanafunzi anaenda kijana ni Mkristo, na akitoka Mkristo anaenda mtu mzima, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukasema ukipitia hiyo process tatu, unaokoka, unaitwa mwanafunzi, unafanikiwa, unashika tabia yote ya Kristo, unabadilishwa mafunzo, unaitwa Mkristo, unafanikiwa kuwa Mkristo, unabadilishwa mtendina, mtumishi, utapata vitu mbili. Kitu ya kwanza, vitu yote ya ufalme wa Mungu utapata kwa maisha yako, lakini namba 2, siku ya mwisho utaingia katika uzima wa milele. Na tukasema pointi yetu ya pili, sasa kama wanafunzi 120 walikuwa wanamfuata Yesu kuachana na tabia zao, wakiwa wanachukua tabia ya Kristo, ilihitaji kwanza wajue Yesu alikuwa na tabia ngapi. Kwa hiyo unapotaka kukopi tabia ya mtu, lazima ujue mtu ana tabia aina gani na gani. Tukasema kwa Biblia kwa miaka 3 na miezi 6, kwa sababu Yesu aliishi duniani miaka 33 na miezi 6. Atuhesabu kuanzia mwaka 1 mpaka mwaka 29 alionekana kama mtoto kulingana na sheria, lakini tunahesabu pale alianza kazi ya Mungu mwaka 30 mpaka 33 na miezi 6. Kwa hivyo Yesu amejidhihirisha kwa tabia tano, na tabia tulisema kwa Kiswahili tunaipatia jina tano. Mtu anajulikana kwa tabia yake. Kando ya tabia yake tunaita mazoea, kile mtu anafanya kila wakati. Kando ya mazoea tunaita desturi, kila watu wana desturi yao. Kadri ya kuita desturi, tamaduni, kila watu wana tamaduni zao. Na kando ya kuita tamaduni tunaita mila, kila watu mbinguni wana mila zao. Sasa tukasema Yesu amejithibitisha katika tabia tano kubwa. Na tukaona tabia ya kwanza ya Yesu, alikuwa anaenda kila siku kanisani. Kwa sababu mbinguni asubuhi, mchana, jioni, usiku, mbinguni ni ibada. Na ndio tabia ya kwanza alikuwa kutuletea hapa duniani. Na tusema kama walikuwa wanaenda kila siku kanisani, kwenda kanisani kufanya nini? Nakwambia kwa mambo yote unapotaka kufanya lazima ukuwe na maswali tatu. Kama kesho ni Jumapili, kama Marekani nafikiri tayari Marekani ni Jumapili leo tayari, mko Jumapili tayari au mngali Jumamosi? Kama kesho ni Jumapili, kesho ni Jumapili, lazima leo usiku jiulize, kesho nataka kwenda wapi? Unapata jibu, naenda kanisa. Lakini swali ya pili unahitaji kujiuliza, naenda kufanya nini kanisani? Na kama una jibu, hapana kwenda, pumzika. Unajua Marekani unatumika sana kazi mingi, pumzika. Kwa sababu ukienda mahali hujui unaenda kufanya nini na hujui unaenda kupata nini, una waste time. Na kuna makanisa mingi napotezea watu wakati, kwa sababu watu hawajui wanaenda kufanya nini na watu hawajui wanaenda kupata nini. Sasa nikisha tu wanaenda kanisa, kwa sababu tunaenda kanisani hatuende kumtia mchungaji moyo. Wasokienda kanisani kumtia mchungaji moyo, siku mtakosana na mchungaji, utaacha kuja kanisani. Tukasema tunaenda kanisani kwa sababu tatu kuu. Niwe na pesa nisiwe na pesa, taenda kanisani. Mambo yawe mazuri yawe mabaya, taenda kanisani. Tunaenda kanisani kwa sababu ya mambo tatu. Kwa sababu ya kwanza, tunaenda kuabudu. Na tukasema kuabudu inamaanisha mambo tatu: ni kusujudu, kupiga magoti, kuinua ukuu wa Bwana na kushukuru Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza tunaenda. Kwa sababu Mungu anatafuta, Mungu atafute pesa, Mungu atafute magari, Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Na tukasema ni faida gani sasa tunapata tunapomwabudu? Tulisema Zakaria 14:17. Biblia inasema tena itakuwa watu wa kila kabila na kila lugha dunia nzima wasiopanda Yerusalemu kwenda kumwabudu mfalme wa wafalme. Kwa nini Yerusalemu? Ndio sanduku ya agano ilikuwa kule, lakini kwa sasa ni kanisa. Kama tutaenda kumwabudu mfalme wa wafalme, Biblia inasema mvua haitanyesha kwetu, kwa hivyo hatutabarikiwa. Na kama tunataka Bwana atubariki, kwa hivyo tunahitaji kwenda ibadani, kwenda kumwabudu. Na kosa ibada yote, lakini hapana ukose ibada ya praise and worship. Ukifika kanisani kwenu umekuta tayari ibada ya praise and worship imepita, ujue hiyo siku ulikuwa kwa ibada ya kanisa yenu, lakini haukuwa kwa ibada ya dhehebu. Najua ibada ya dhehebu yenu haina jibu kwa maisha yako. Ni ibada ya mbinguni peke yake inayokuwa na solution katika maisha ya watu. Sasa tukasema pointi ya pili, sababu ya pili tunaenda kanisani. Tunaenda kanisani sababu ya pili kwenda kumtumikia Mungu. Malipo ya wokovu tulisoma katika Luka 1:74. Mungu ametutumia mkombozi Yesu atuokoe kutoka mikono ya adui kusudi tupate kumtumikia Mungu bila hofu. Vitu mingi vinazuia watu wakose kumtumikia Mungu ni woga, hofu. Tuseme kama vile watumishi wa Mungu kule Marekani, ukipata hofu na sasa mhubiri mzungu namna gani? Hapana, sisi tunambeba Mungu mkubwa na hatuhitaji kuwa na uoga wowote. Na Mungu alipokuwa anaita mtu, kitu ya kwanza Mungu alikuwa anamwambia mtu usiogope. Ukishaogopa tu umepigwa mara moja. Ukishaogopa tu hautafanya kazi. Watu wanakuwa na maswali, sasa taanza kuhubiria, nitaanza kanisa. Sasa ile ni woga, hofu, hofu. Sasa malipo ya wokovu, malipo ya si kuokoka, kukombolewa na dhambi, kukombolewa na magonjwa, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na matatizo ya kukosa mke, mume, au ndoa iliyo na problem, Malipo yake kusudi tupate kutumikia Mungu bila uoga. Sasa tunasema nini tunapotumikia Bwana tunapata nini? Nakwambia Biblia sasa, mtenda kazi ana mshahara wake au ujira yake. Mbingu hailipe majina. Kuna watu wengi katika ulimwengu wa kiroho wana majina kubwa mingi, apostle, prophet, architect, nani, majina kubwa, lakini unakuta hawafanyi chochote. Sasa mbingu hailipe majina, mbingu inalipa hata kama una jina, lakini kama uko nafanya kazi ya Mungu, nakwambia hakuna kazi nzuri kupita kazi yote dunia nzima kama kazi ya Mungu, lakini kama mtu akiijua. Lakini hakuna pia kazi mbaya kupita kazi yote dunia nzima kama kazi ya Mungu, kama mtu anayetumika na aijua, itakuumiza. Na moja ya kutokuijua ni kuwa na jina lakini ufanye kazi, itakuumiza sana. Utafunga, utaomba, utakuwa na maswali mingi. Mungu ameniita au hapana? Na wakina Yesu walioelewa kazi ya Mungu, yeye anatumika usiku kwa sababu baba yake anatumika usiku na mchana, na lazima yeye atumike usiku na mchana. Na kama unataka kucheka na kufurahi kwa kazi ya Mungu, uifanye kila siku. Utapoitumika kila siku, mshahara. Utapokiitumika kila siku, utapata experience. Utakapoitumika kila siku, imani yako itagrow. Lakini kama utaitumika kila siku, utakuwa na mashaka mingi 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 sana. Na tumesema sababu ya tatu, tunaenda kanisani. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya maombi, mahali ya kwenda kuomba Mungu. Watu wanapokuwa wagonjwa, watu wanapokuwa shida, watu wanapokuwa matatizo mbalimbali. Biblia sasa tutaenda katika nyumba ya Mungu, isipokuwa katika mfumo ya leo, na ndio pointi pia nitagusa. Mara mingi watu wanapokuwa zaidi wale wanajiita watumishi, unakuta wanaenda milimani, wanaenda misituni, wanaenda kuo, lakini kwa Bible hakuna mahali inasupport hiyo vitu watumishi wa Mungu wako nafanya. Na mazaa yake ikoje? Ukisoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu alipomtupa shetani hapa duniani na nafasi yake ikakosekana kule mbinguni, Biblia inasema shetani akaja duniani na hasira, na hasira alikuja nayo akaja kushimika utawala wake duniani. Utawala wa shetani inaitwa magic, na hiyo utawala wa shetani ina nguzo tatu. Ina black magic, red magic na white magic. Na kitu chochote unaona wanaita magic. Sasa mchezaji mpira anafunga goli, Messi anafunga goli, sasa goli magic. Hiyo goli magic inafungwa na nguvu ya giza. Ukiona filamu yote, tuseme filamu ukwetu ya Kiafrika, Bongo Magic Move, au filamu ya Kinigeria inaitwa Nigeria Nollywood Magic, kwani ni filamu ya kishetani. Sasa kuna black magic, ni utawala wa shetani usiotaka maendeleo. Kuna red magic, ni utawala wa shetani unahusika na mambo mbili, power and money. Kama unataka kupata pesa ya haraka haraka bila upinzani au kupata mamlaka katika dunia hii, ni red magic. Na utawala wa tatu wa shetani inaitwa white magic, inahusika na ufao. Wanataka kujua kwa mwezi kuna nini, ndani ya jua kuna nini, kwa maji kuko nini. Ndio inafumbua, inaleta ugunduzi wa vitu mingi mingi sana. Lakini kando ya kutawala wa shetani na kuwa na nguzo tatu, shetani ana mikoa ine, four provinces. Mkoa wa kwanza wa shetani, Waefeso 6, mahali pa anga. Biblia inasema wafalme wa anga, inaitwa World Astro, Monde Astral. Mkoa wa pili wa shetani ni majini, mahali pote kuna mto, kuna bahari, kuna ziwa. Hiyo ni mkoa wa pili wa shetani, province ya pili inaitwa World the Monstro. Kule kuna pepo mrembo mwanamke anaitwa jina yake Mrs. Marwe, lakini wenzetu wanamuita Bikira Maria. Na ukoo wa tatu wa shetani ni makaburi, inaitwa World Panding.
Na ndio zehebu yote nazika watumishi wa shetani ni msitu, misitu na jangwa. Kwa hiyo kwa misitu na jangwa, kwa lugha fupi, kwa pori inaitwa World Palestine. Sasa sisi watumishi wa Mungu tunapokosa kwenda katika nyumba ya Mungu, nyumba ya maombi, Sulemani sasa, tukiwa na problem, tukiwa na matatizo, tukiwa na iki, tutaenda au kusema tutaenda misituni, au kusema tutaenda majini, au kusema tutaenda makaburini, au kusema tutaenda anga, tutaenda katika nyumba ya Bwana. Sasa mara mingi unakuta mpaka watu wa Mungu wazuri walikuwa na vipaji vizuri, utumishi mzuri, lakini wamezoea kupanda milimani. Tawafundisha na tawaambia kwa nini Yesu alikuwa anapanda milimani, tawaambia kwa sababu ndio andiko nataka kusoma. Unakuta mtu anatoka kule anaanza kupata maono ya kishetani, anaanza kupata mwisho anaharibika, na alikuwa mtu mzuri kwa sababu amekosa kwenda katika kingdom of God, ufalme wa Mungu, lakini anaenda katika province, satanic province, anaenda katika mkoa wa kishetani. Sasa kwa hiyo ndio sababu tatu tunaenda kabisa, na tunapoomba Mungu anajibu ombi yetu. Lakini tukasema sababu ya pili tunaenda kanisani, tunaenda kuomba. Tukasema sababu ya pili, tabia ya pili ya Yesu, Yesu alikuwa nao asubuhi, mchana, jioni, kila siku. Nakwambia chochote kile uko unafanya hapa duniani, kama unataka kuona na matokeo, ukichane na kitu ya pili. Kama unafanya kazi umeajiriwa, usirizike na vile kampuni imekuajiri, uichane na maombi. Kama umejiajiri, usirizike na vile umejiajiri, uichane na maombi. Kama una kipaji na utumishi inaonekana, usirizike pia unajua kuhubiri vizuri, kufundisha vizuri, kuimba vizuri, uichane na maombi. Kama una ndoa, unapenda mke wako na mke wako unapenda, usirizike na vile unapenda, uichane na maombi. Na chochote kile utakifanya bila kuichanga na maombi, ujue hiyo kitu umekiharibu wewe mwenyewe. Kwa sababu shetani asubuhi, mchana, jioni anatupiganisha, na silaha pekee yake ya kushambulia shetani na kuzuia shetani asipate nafasi katika maisha yetu ni kupitia kitu inaitwa jina nini? Maombi. Nakwambia mtu aliye na maombi anazidi mtu aliye na pesa. Mtu aliye na maombi anazidi mtu aliye na mamlaka. Na nakwambia kitu kigumu kwa maneno ya Mungu kupita yote ni mambo mbili pekee yake. Na ukiona mtu anafanikiwa kwa hii mambo mbili kwa maneno ya Mungu, anapata breakthrough hapo duniani na anapata breakthrough mbinguni. Kitu ya kwanza ngumu ni kuomba. Kuomba ni ngumu sana. Mimi siongelee kuomba kulingana na vile madhehebu inasema, lakini kunaongelea kuomba kulingana na vile Biblia inasema. Kwa sababu ukienda kwa madhehebu kesho Jumapili utaona watu wanaomba kwa maaina mbalimbali. Kuna aina 18 ya maombi, lakini mifumo iko kanisani mingi ya maombi ni vitu inaitwa ya Kabala ya mila ya Wayahudi, lakini si kibibilia. Kibibilia mtu ametufundisha kuomba ni Ana. Ana alipokuwa naomba, kuhani wa hekalu akamwambia mama, uko mlevi? Akamwambia hapana. Akasema siko mlevi, lakini mimi ni mwanamke na machungu mingi, na mimina moyo wangu mbele ya Bwana. Kwa hiyo kuomba inamaanisha mambo mbili. Pointi ya kwanza kusema, na katika kusema mtu anaweza kuongea na sauti ndogo au anaweza kuongea na sauti kubwa. Na unapoenda kanisani wakati unaambia muombe, wewe uongee chochote, unainamisha kichwa, jua wewe uombe, unafikiri. Na mbingu haijibu mafikara yetu, mbingu inajibu maombi yetu. Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Namba 2, tukishasema ena anasema kwa sauti ndogo au nasema kwa sauti kubwa, lakini ana anasema anamimina moyo mbele ya Bwana. Kwa hiyo anatoa maneno kutoka ndani ya moyo wake. Lakini kuna madhehebu unaweza enda unakuta watu wanatoa maneno kutoka kwa akili, haitoke ndani yao, na maneno iko ndani ya moyo wao, si maneno iko ndani ya moyo wako. Maneno iko ndani ya moyo wako, si maneno iko kwa moyo ya mtu fulani. Kwa hiyo tutapoomba tuko tunatoa mambo yanayotusumbua ndani ya mioyo yetu, tunaipeleka mbele ya Bwana.
Lakini unazoambia watu omba, sikia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hiyo maneno haitoke ndani ya moyo, ni maneno inatoka kwa akili. Na ndio maana Yesu, ukisoma Biblia nzima, hakuna mahali Yesu aliomba sala ya Baba yetu, kwa sababu alikuwa anafundisha, akuonesha wanafunzi kuomba. Waliwafundisha wanafunzi sasa, utufundishe kuomba. Wanafunzi wakamwambia Yesu, utuoneshe kuomba. Kuna tofauti ya kuonesha mtu kitu na kufundisha mtu kitu. Mkisema dokta utuoneshe, si aiba naonesha. Yeah. Lakini mkiniambia dokta tufunze kuhusu kitakaa chini, inahitaji tuite wataalamu ndio waanze kutuambia kuna nini na nini na nini mpaka ikiwa simu. Sasa kanisa ikaelewa vibaya kwamba Yesu alionyesha wanafunzi kuomba. Lakini Luka 11:1 wanafunzi wakamwambia Yesu utuoneshe, lakini walimwambia Yesu utufundishe. Sasa makanisa iko na mamifumo mingi ya maombi yenye kibiblia haina support. Unakuta mtu anamtuma mtu iko na problem, unaambia msome Zaburi 50 kila siku yote. Hiyo anasoma hajaomba, inahitaji aombe. Unanielewa? Sasa kwa hiyo maombi ni jibu ya kila kitu. Mtu anayeomba anapata jibu kwa kila kitu. Wakati Lazaro alikufa, matajiri hawakuwa na jibu. Wakati Lazaro alikufa, madaktari hawakuwa na jibu. Lakini mtu wa maombi akatoka Yerusalemu akaja kumfufua Lazaro. Kwa hiyo ana maombi, anazidi mtu aliye na pesa. Ana maombi, anazidi mtu aliye na kazi. Ana maombi, anazidi mtu aliye na mamlaka. Kwa kitu ya kwanza inaweza kumfanya mtu apate breakthrough ni prayer. Lakini kitu ya pili inaweza kumfanya mtu afanikiwe ni kutoa. Kwa sababu bila shaka mkono unaotoa ndio mkono inabarikiwa. Na hivi vitu mbili ni ngumu sana zaidi kwa watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Wakristo wanaifanya. Nakuta Wakristo wanaomba kweli, na unakuta Wakristo ndani ya kanisa ni watoaji kweli. Lakini mtu akishatoka jina Mkristo anaenda level university, anakuwa mtumishi, anakuwa na iko na muda ya kuombea watu, lakini hana muda ya kujiombea yeye. Atafundisha vizuri mafundisho ya utoaji, lakini yeye mwenyewe hawezi kutoa. Sasa mara mingi ndio nakuta maisha ya watumishi wa Mungu haipanuke, hawafikie kuweza kufika kile Mungu alitaka wao. Lakini napenda tuongeze vitu tatu leo, unasikiliza vizuri. Na inawezekana unaomba lakini matokeo iko madogo sana. Unaomba, unaomba, lakini matokeo ni madogo. Ningependa kwa wakati unataka kuomba, katika kuomba lazima uongezee vitu tatu ndio maombi yako ipate majibu. Kuna mambo mbili. Ukiomba na Mungu akijibu, inamtia mtu moyo. Wanafunzi walipotumwa katika Luka 10 na Mathayo 10, wakaenda wakakemea mapepo, wakarudia na furaha. Wakaambia Bwana, mapepo inatii. Inakuwa hawakueleza ni pepo ya aina gani. Inawezekana ni pepo ya umaskini, inawezekana ni pepo ya ukosefu wa kazi, inawezekana ni pepo ya utasa, inawezekana ni pepo ya kukosa mke, kukosa mume. Ikatii, inakuwa na furaha. Na kama Mungu anaweza kutujibu kwa vitu ya kawaida, inatupatia matumaini pia kwamba Mungu atatujibu siku ya mwisho kuhusu kuingia katika ufalme. Lakini pointi ya pili inakuwa inauma sana kupita yote. Mtu akiomba na Mungu kukosa kujibu, inavunja moyo, inakatisha tamaa. Ninajua kuna watumishi wengi wa Mungu walikuwa na moto, bidii kwa kazi ya Mungu, lakini wakaomba, wakaomba, maombi yao yafanye nini? Aijibiwe. Mwisho wakavunjika moyo, wakakata tamaa, wanabaki ni historia, lakini hawafanyi kazi yote yao. Sasa napenda tutapoomba na kushauri, ongezea vitu tatu kusudi maombi yako ipate kujibiwa. Basi tutaenda kusoma hiyo vitu tatu nye tunahitaji kuongezea kwa maombi. Chukua Biblia yako takatifu, tutaenda katika kitabu ya Mathayo 17 mlango wa kwanza mpaka wa 5. Matthieu chapitre 17 verset 1 jusqu'à 5. Matthew chapter 17 verse 1 to 7. Basi tutaenda kusoma neno ya Mungu.
Biblia inasema baada ya siku 6 Yesu akawakamata Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragha. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakazungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia kivuli, na tazama, sauti katoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Amen. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu katika kitabu ya Mtakatifu Mathayo sura yake ya 17. Yesu kama tabia yake na desturi yake akapanda, na hii kunafanya watumishi wa Mungu wengi kupanda milimani. Kwa nini Yesu alikuwa anapanda milimani kwenda kuomba? Unahitaji kujua, nilikwambia Biblia ina sehemu tatu, na lazima uijue sehemu zote na kila sehemu icheze na nafasi yake vizuri. Katika Biblia kuna Agano la Kale, na vile walikuwa na act kwa Agano la Kale, sio kila kitu na act kwa Agano Jipya. Katika Biblia kuna Agano Jipya, na katika Biblia kuna mila ya Wayahudi inayoitwa Kabala. Alikwambia Mungu wa mila wa Wayahudi anaitwa Lashekina, Mungu wa kike. Sasa katika Agano la Kale nikwambia Yesu alipokuja duniani kulikuwa sehemu mbili ya kuabudu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa hekalu, na sifa ya kuwa na hekalu ilikuwa na sanduku ya agano ya Mungu. Lakini sehemu ya pili ya kuabudia ilikuwa inaitwa sinagogi. Nakwambia sinagogi kwa Kiswahili maana yake msikiti. Ilikuwa sehemu watu wanaenda kuabudu Mungu, lakini hakuna sanduku ya agano ya Mungu. Kwa ni sehemu ya kwenda kuabudu Mungu pasipokuwa na Mungu. Sasa wakati Yesu naye sinagogi haikuwa na Mungu, lakini kule kwa hekalu Mafarisayo na Masadukayo tayari waligeuza kuifanya nyumba ya biashara, haina tena power, inakuwa nyumba ya biashara. Na makanisa mingi Jumapili kesho nyumba ya biashara, kila ibada wanaongelea mambo ya pesa tu, pesa tu, pesa tu, pesa, pesa. Hawaongelee kuhusu habari ya watu vile wataingia katika ufalme wa Mungu, lakini wanaongelea kuanzia tarehe 1 mpaka 30, wanaongelea kuanzia Januari mpaka Disemba, kitu inaitwa jina yake pesa. Na ikisha kweli ujua mara moja inakuwa balaa. Na kwenda Timotheo wa kwanza sura ya 6:10. Biblia inasema shina pesa ni shina ya maovu yote. Mungu anajua tunahitaji pesa, lakini Mungu hataki watoto yake na watumishi wake wawe na tamaa ya pesa. Sasa kwa sababu kanisa ya Jerusalem imeshageuzwa kanisa ya pesa, maji inauzwa, mafuta inauzwa, vitambaa inauzwa, yote ni kuget money. Kwa hiyo Yesu akaona hekalu hakuna Mungu, ndio achukua fimbo akachapa, na akaona sinagogi haina Mungu, akaamua kuwa anajitafutia mahali yeye ya kuabudu. Ndio alikuwa anapanda milimani kwenda kuomba. Lakini katika Agano Jipya tuitafsiri vizuri, kupanda mlimani ni kusema kufunga. Sio sisi twende kwa milima, ni kufunga. Kwenda kuomba ni kusema kuchanga mafungo na maombi. Na alikopanda milimani kwenda kufunga na maombi, Yesu alikuwa anataka change, alitaka moves ya uso yake badilike. Lakini hata akiwa mtu kwe, hata akiwa mwana wa Mungu kwe, Na hata akiwa Mungu kweli, alijua kabisa. Kwa hiyo maombi yake anataka kwenda kuomba, anataka change, lakini kama hatapanda na watu tatu, hiyo maombi yake haitajibiwa. Ikabidi amchukue Petro, amchukue Yohana na amchukue Yakobo, wapande naye milima. Na alipofika na hawa watatu kule, sasa alikuwa nao, Biblia inasema mambo mbili: ngozi ya uso wake ukabadilika. Namba 2, mavazi yake yakawa yameng'aa. 3, Musa na Eliya wakatokea wakaanza kuongea
na kule juu watu tatu na huku chini watu tatu. Kule juu Musa, Yesu, Musa na Eliya. Huku chini hapa, chini ya mlima, Petro, Yohana na Yakobo. Na nakusihi, kama nataka ona utumishi wako ukiwa na change, sisi hatutaki mabadiliko ya ngozi, tunataka mabadiliko ya kazi yetu, ya biashara yetu, ya huduma yetu, ya makanisa yetu, tuone change. Lakini kama tunataka kupitia prayer tuone change, lazima maombi yetu tuwabebe watu tatu. Tumbebe Petro, Yohana na Yakobo. Na tukibeba watu tatu, maombi watu wanaomba maombi mingi, wanaomba maombi aina nyingi, wanafunga, wanakesha, wanakesha katika tu, lakini mara mingi hakuna matokeo kwa sababu wanashindwa kupanda na watu tatu kwa maombi. Wanashindwa kwenda na Petro, wanashindwa kwenda na Yohana na wanashindwa kwenda na Yakobo kusudi wapate change katika maombi yao. Namba 2, kusudi vitu vyao vipate kung'aa. Tunataka huduma yetu ing'ae, makanisa yetu ishine, biashara yetu ishine, kazi yetu ishine. Na namba 3, tuone Musa na Eliya. Kwa nini Yesu akiwa na wanafunzi 120 anachukua watatu tu? Akiwa na mitume 12 anachukua watatu tu, na anachukua Petro, anachukua Yohana, anachukua na Yakobo. Yesu hakuwa anafanya vitu kwa kubahatisha, ni Mungu. Kila kitu alikuwa anakifanya, anakifanya na sababu. Inaweza tu kuwezekana mtu asielewe, hajapata revelation yake. Biblia yote ni revelation, ni ufunuo. Na wakati mtu hajafunuliwa, hiyo neno inabaki kwa historia. Lakini wakati mtu anafunuliwa, hiyo neno inaleta uzima katika maisha ya mtu. Sasa kwa nini alimbeba Petro na kwa nini alimbeba Yohana na Yakobo katika kuomba akiwa na fungu? Na ilete change, ilete matokeo. Na tunataka before tuvuke hii mwaka katika huduma yetu, katika makanisa yetu, katika kazi zetu, tuone change. Ndio kitu tunataka. Petro, utakumbuka vizuri siku Yesu anakutana na Petro katika Luka sura ya 5. Petro hakuwa anaitwa Petro. Baba na mama walizaa mtoto mwita jina yake Petro, walimwita jina yake Simoni. Na siku Yesu amekutana na Simoni na akamhubiri akaokoka, lakini alimhubiri kupitia kuvua samaki alipoona miujiza. Petro, Simoni alipookoka, ndio Yesu akamwambia, kuanzia leo hautaitwa tena Simoni, utaitwa Petro. Kwa hii jina na barua na Yesu Mungu mwenyewe. Kwa nini anamuita Petro? Staili yake ya kuokoka. Petro ina maana mbili, lakini maana ya kwanza hapa, maana ya pili ndio sasa takusika nao kwa maombi. Maana ya kwanza ya Petro, na mtu hufanana na jina yake, lazima ujue maana ya majina yako. Hapana kuwa na jina yenyewe ujue maana, inaweza kukuathiri, inaweza kuaffect, inaweza kufanya usipikie kitu chochote. Na ndio maana Yesu anatoa jina ya Simoni, ambaye hautaitwa tena Simoni kwa sababu hufanane na Simoni, utaitwa Petro. Lakini Petro ina maana mbili.
Maana ya kwanza ya Petro ni jiwe, na upepo ikipita ikivuma haibebe nini? Mawe. Mawe ni kitu haitikisiki. Na wakati Yesu alikuwa na huduma yake, ilipokuwa na raha, alikuwa na watu wote, wanafunzi 120, na mikutano mikubwa ilikuwa inamfuata. Lakini wakati siku wanapia kumshika Yesu kwa upendo, na upendo usipende kwa kitu yote tuko nafanya, kuna wakati uzuri na kuna wakati wa shida. Biblia inasema kila kitu iko na wakati wake. Wakati problem ilitokea, wanakuja kumshika, watu wote walitoroka Yesu. Lakini Petro kwa sababu ni jiwe, mpaka dakika ya mwisho Petro hakumtoroka. Hata alikuwa anamkana, lakini iko pale. Na katika huduma yetu, katika makanisa yetu, tunahitaji kuwa na kina Petro, kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu kuna wakati inaenda mzuri, na tunapofanya kazi ya Mungu kuna wakati haiendi vizuri. Wenye watasimama nawe kwa njia yote, kwa hali nzuri
na hali mbaya. Hao wote ni watu wa Mungu. Na ndio maana Yesu alifanya kuwa kama akijua kabisa wengine wote wanaweza kutoroka, yeye atatoroka.
Na utakuta iko naambia wakati anasema kama mtakula mwili yangu, hamtakunywa damu yangu, hamtaona. Watu wakatoroka, anasema mtu anataka kutuingiza kwa Freemason. Watu walipotoroka wengi,
Yesu akawaambia na nyinyi hamwende. Petro akasema tutaenda wapi? Uko na maneno ya uzima.
Tunataka kwa makanisa yetu, tunataka kwa mahuduma yetu, tunataka kwa kazi zetu, tunataka kwa biashara zetu,
tuwe na kina Petro, watu wenye wanasimama na sisi mpaka dakika ya mwisho. Wengine wote wanatoroka, lakini wao wanabaki.
Lakini si sana ndio niko naongelea hapa kuhusu Petro. Petro inaongelea kuhusu naita kuongelea maana ya pili ya Petro, na hii maana ya pili ndio wanapanda naye mlimani. Maana ya pili ya Petro kwa Kiswahili
ni imani.
Na ndio maana alipookoka Yesu akamchange jina Manuel. Kwa nini? Petro alipookoka kama wengine, kama na wahubiri wa Yesu alikuta usiku mzima wamevua samaki hawakupata. Kitaalamu samaki walikuwa wanapatikana usiku. Kitaalamu samaki wanapatikana wengi usiku kuliko mchana. Na walipovua usiku mzima
hawakupata kitu. Ukolele. Na asubuhi daktari wa madaktari Jehova Yesu Kristo akatokea.
Akajua kabisa wana problem ya kimaisha. Wamefanya kazi siku nzima hawakupata kitu, watarudi vipi manyumbani kwao? Kutakuwa nini na nini?
Akaomba aingie ndani ya chombo ya Petro, akiwa anajua anataka kusaidia maisha ya Petro.
Na Petro alikuwa na uwezo ya kusema hapana, mimi natoka kuvua samaki sikupata kitu, vipi ukae ndani ya chombo ya tafuta chombo ya mtu mwingine, lakini akakubali.
Alipoingia ndani ya chombo ya Simoni, wakaisogeza katikati ya maji.
Yesu anajua Petro atatoka hapa,
atasubiri mpaka amalize kufanya kazi yake, arudishe chombo chake nje, ndio na yeye afanye nini? Aondoke.
Lakini chombo kiliposogezwa kati ya maji,
kazi Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anafundisha neno ya Mungu.
Alipofundisha, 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 alipoona hiyo maneno inapata na nafasi, kwa sababu Warumi
10:17 Biblia inasema imani waja kwa kusikia, na kitu tunasikia ni neno ya Mungu. Na ndio mtu anahitaji kujisikiza, kujizuia kusikia maneno ya upuuzi. Imani tu waja kwa kusikia. Ukisikia mambo ya upuuzi unaamini mambo ya upuuzi. Ukisikia mambo ya dunia unaamini mambo ya dunia. Ukisikia mambo ya neno, ndio mtu wa Mungu anafunga masikio yake kwa vitu vingine yote, anafungua sikio yake tu kwa neno ya Mungu.
Sasa Petro aliposikia lengo, akiwa anasubiri jomo yake,
na Yesu alipoona hiyo maneno imepata na nafasi kwa moyo ya Petro, akamwambia Petro, chukua nyavu yako uende katikati ya bahari
utupe, na utapata samaki. Kibinadamu aliyehitaji kufunza mwenzake kuvua samaki, Ni Petro alihitaji kumfunza Yesu kuvua samaki kwa sababu alikuwa mtaalamu, na Yesu alihitaji kumfunza Petro kutengeneza viti, vitanda, meza kwa sababu alikuwa fundi seremala. Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, sisi ni wataalamu, tunavua hapa, tunajua hapa, tunaelewa hapa. Samaki hawapatikani mchana, kuna muda samaki wanapatikana, na muda wao kabisa ni usiku, na tumejua ni sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani tunaweza kuwapata wale samaki, na tumetumika usiku usiku, hatukupata kitu. Lakini napenda Petro anamwambia wewe ni kijana kwa sababu rika Petro alikuwa mkubwa kwa Yesu kwa umri. Namba 2, Petro ni mtaalamu professional kwa fisherman. Yesu si mtaalamu, Yesu ni kijana. Lakini mpenda Petro akukwamia hapo. Unajua taaluma inaweza kukwambia hii kitu imefika mwisho, haiwezi kupata tena juu. Kitaaluma unaweza kukwambia kitu unaona vile kwa hivi kuna hivi isho. Lakini ye Petro akamwambia, lakini mwa kwa neno lako. Kwa kitaaluma aende kwa kitaaluma, kitaaluma aweze. Haiwezekani, inahitaji usiku. Na unajua ni sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, na ni muda fulani na muda fulani na muda fulani. Lakini akisema kwa neno lako. Kwa anaenda kutupa nyavu si kutokana na taaluma, anaenda kutupa nyavu si kutokana na experience, lakini anaenda kutupa nyavu kwa kuamini neno la nani? La Kristo. Ndio maana na neno Petro ni imani. Sasa na watu wengi wa Mungu wanaomba vitu mingi kubwa, lakini hawaamini. Iko nakemea mapepo lakini ndani ya moyo haamini. Iko naombea kanisa yake lakini haamini. Kwa nini? Kutokana na hali. Na Petro alikuwa na hali. Hali hapa ilisema ni mchana. Na samaki hali kiukweli wanapatikana usiku. Kwa hiyo hali inakataa. Hali kabisa inakataa. Lakini neno ya Mungu haiende na hali. Mungu akisema anasema. Biblia inasema ana make way mahali hakuna way. Anafanya njia mahali hakuna njia. Neno ya Mungu kinasema kisiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinafanya nini? Kinawezekana. Sasa maombi inayokuwa na power. Na ndio Biblia inasema hata katika kitabu ya Marko sura ya 11 23 24. Biblia inasema chochote tuombapo tukisali, tuamini kwanza tulishakipata. Na kitu yote uko naomba uamini ndani ya moyo umekipata, usitarajie ukipata. Kuomba ni pasi. Unaposema Bwana atatenda, hiyo si imani, hiyo ni matumaini. Tunaposema imani tunasema Bwana ametenda, Bwana alishaniponya, Bwana alishanibariki, Bwana alishainua, Bwana ameinua kazi yake. Sasa maombi inayokuwa na nguvu yenyewe inaleta change ni maombi inayochanganywa na imani. Na tuna watu wengi wanaomba kwa kuomba
bila matarajio yoyote, kama wakina kuhani Zakaria alikuwa na mke wake Elizabeth, na ali muda ilikuwa sasa tayari ni mzee na mama ni tasa,
lakini alikuwa anaomba Mungu ambariki apate watoto. Na siku moja alikuwa anafanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa, hapana kukosa kanisa. Nje ya kanisa alikuwa anatumika, lakini alipokuwa anatumika ndani ya kanisa, usende kanisani kubaki kuwa mshirika, enda kutumikia Mungu. Biblia ilipofika kwa sababu yake akiwa anafanya kazi ya Mungu, mbingu ikatuma malaika kaambia, maombi yako mbingu imeyasikia na imeyajibu, na mke wako Elizabeth atazaa mtoto na jina mtoto ataitwa Yohana. Pali Zakaria afurahi kwa sababu alikuwa naomba kusudi apate watoto, lakini Zakaria anaanza maswali sasa, itawezekanaje na mke wangu iko tasa? Unajua ni malaika Gabriel alituma Lakini ingekuwa malaika Frank ndo alituma, sijatiinua. Watumishi wa Mungu ni malaika. Mungu hajawahi kuita watumishi, hajawahi kuita malaika watoto wake, anaita watumishi wa Mungu. Hata utakuta wakati malaika anamuonesha Yohana kitabu ya Ufunuo, na ule mwisho Yohana alipotaka kumsujudia malaika, malaika akamwambia usinisujudu mimi, usiniabudu mimi, mimi ni mtumishi kama wewe. Sasa malaika Gabriel ndo alitumwa, alikuwa na vile alimjibu, lakini ingekuwa malaika Frank ndio alitumwa, ningemjibu tofauti. Malaika akasema kwa sababu hakuamini. Kwa alikuwa naomba lakini hatarajii chochote. Na kuna watu wanaombea kanisa, wanaombea utumishi wao, wanaombea huduma, wanaombea makazi yao, wanaombea biashara, lakini hawatarajii, hawa expect nothing. Na wakati wa kutarajii chochote, nakwambia maombi iko makelele, haina maana. Kama tunataka kuona maombi kileta change, lazima tupande na watu tatu. Mtu wa kwanza Petro, tuchange maombi na imani. Lakini ingekuwa mimi ndio nilituma kwa malaika, kwa Zakaria, kwa Zakaria, ningemwambia na kama ulikuwa najua mke wako ni tasa, na kama ulikuwa najua hamuwezi tena kuzaa, na kwa nini ulikuwa nao? Kwa alikuwa naomba kwa kuomba. Na watu wengi unakuta watumishi wengi wa Mungu wanasafa, wanateseka, wako naomba kwa kuomba, wawaone pale kwa kanisa kwamba wanaombaka, wanasemaka, lakini ndani ya moyo hawa believe chochote, nothing. Na kwa nini hawaamini? Kwa sababu wamepitie, wamepitie, wapitie. Lakini Mungu huyo tunamuita, Mungu huyo tunamuomba, Mungu huyo tunamuomba, ni Mungu wa vitu impossible, ndio tunamuomba. Kwa Zakaria alikuwa anaomba kitu impossible, na alihitaji kukubali tu Mungu huyo tunayemwabudu, Mungu huyo tunamuomba ni Mungu wa vitu impossible. Sina haja ya Mungu kwa vitu mimi naweza. Maisha ya Dr. Frank anaweza. Sina problem ya chakula, sina problem ya mavazi, sina problem ya gari, sina problem ya nyumba. Sasa sina maombi kama hii. Namhitaji Mungu kwa vitu ile siwezi. Sasa kama tunataka kuona change kwa huduma zetu, kama tunataka kuona change makanisani kwetu, kama tunataka kuona change kazini kwetu, maombi ile tunataka kuiomba, tunapotaka kuanza maombi, beba watu tatu. Mtu wa kwanza umbebe, wende naye kwa maombi, enda na Petro. Na utakuta Yesu watu wote alikuwa ameambia imani yako imekuponya, imani yako ilikuponya, imani yako ilikuponya. Maombi yote atutumie sauti kubwa, maombi yote atofanye mwezi mzima, maombi yote atofanye siku 21, maombi yote atapande mlimani mwaka mzima. Lakini kama hayo maombi haisaidiwe na kuamini, hiyo maombi haiwezi kujibiwa, haiwezi kuwa na majibu, haiwezi kuwa na matokeo yote mazuri. Kwa hivyo kwa zima na kwa mia hapa Jumanne, Tuesday, tutaenda kuona mtu wa pili tunahitaji kupanda naye kwa maombi, na mtu wa tatu tunahitaji kupanda. Na sisi ni watumishi wa Mungu, watu wanapitegemea kwamba yuko na shida yake, yuko na tatizo yako, wanakuja kwetu tuombe nao, wanategemea ombi yetu iwape majibu. Lakini kusudi maombi ya utu wa Mungu ilete majibu, hata Yakobo sura ya 5:13, 15 Biblia inasema mtu wa kwetu akiwa na problem aombe. Mtu anapopata problem anaanza kuomba yeye kama yeye, lakini Biblia inasema hatua na raha, hatua na furaha aimbe. Lakini Biblia inasema mtu wa kwetu kama ajiweze, problem imeshindikana, Biblia inasema aite wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa ni wachungaji. Biblia inasema na wamwombee, na Biblia inasema na maombi ya mwenye imani, si tu maombi bure. Maombi yanachanganywa na imani. Maombi ya mwenye imani. Wala kusema mtumishi wa Mungu, hiyo maombi yake ichanganywe na imani, akubali kwamba hata aliko mbaya kiasi gani, Hata mtu aongee tena, hata mtu azae tena, hata mtu amefikia hali impossible, lakini anapokuwa anaomba anajua ni Mungu wa vitu impossible anavichange kwa possible.
Na maombi ya mwenye haki bila shaka itamponya mgonjwa, na bila shaka hata kama alikuwa na dhambi, Mungu atamsamehe. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.